Ndugu zangu wana Bukoko, ndugu zangu wana Igunga, Mwenge wetu wa Uhuru umefika kwa lengo la kuweka jiwe la msingi katika moja ya utekelezaji wa upanuzi wa mradi wa maji unaotekelezwa na ndugu zetu wa RUWASA. Ndugu zangu wana Bukoko, katika ukaguzi ambao tumefanya kuhusiana na swala zima la mradi ni mzuri kama mnavyoona, na ukizingatia mradi huu ni moja ya mipango mikakati ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuhakikisha wananchi wake wote mnafikiwa na maji mahali popote mlipo, na wote mnaondoa
kabisa ile adha ya tabu za maji.
Ndugu zangu wana Bukoko, cha sana ni kuendelea kuzingatia juu ya swala zima la kuvuta haya maji kwenye majumba yetu. Ukisikia kile kipengele cha kumtoa mama ndoo kichwani, ukivuta maji nyumbani kwako, hiyo kipengele ndio kinakuwa kinatimia kweli kweli. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye unajiweza, karibu onana na ndugu zetu wa RUWASA, hawana shida. Nenda kalipie, ni ndani ya siku 7 maji yanaletwa nyumbani kwako. Kwa hiyo ndugu zangu, tuzingatieni hilo, tuweze kunufaika sisi wenyewe, ikiwa ni pamoja na kuunga sera ya Mheshimiwa Rais ya kumtoa mama ndoo kichwani.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Taifa, mradi wa upanuzi wa skimu ya maji ya Ziwa Victoria kutoka kijiji cha MWAZIZI kwenda vijiji vya BUKOKO na MTUNGULU, mradi unaojengwa kwa lengo la kuhudumia wananchi wapatao 6526 wa vijiji vya BUKOKO na MTUNGULU. Ujenzi wa mradi huu unatekelezwa katika awamu mbili. Awamu ya kwanza ya ujenzi ilianza tarehe 14 Januari 2022 na inatarajiwa kukamilika tarehe 14 Agosti 2022, ikitekelezwa na mkandarasi JISHAM&CONSTRUCTION CO.LIMIED na kusimamiwa na wataalamu wa RUWASA. Utekelezaji wake umeanzia kijiji cha MWAZIZI hadi BUKOKO. Gharama ya mradi ni shilingi milioni 436,242,814 na senti 54, ambapo shilingi milioni 240 24,264 na senti 54 ni gharama ya ununuzi wa mabomba na shilingi 196 milioni 218,550 ni gharama ya mkandarasi. Hadi sasa fedha halisi iliyotumika ni shilingi 318 milioni 320,576 na senti 30. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Taifa, mradi huu unahusisha ujenzi wa vituo sita vya kuchotea maji, uchimbaji mitaro, ufungaji na ulazaji wa bomba mita 13,473, ambapo kazi zote zimefanyika na kukamilika kwa asilimia 99 na maji yanatoka bombani. Aidha, ujenzi wa mradi huu umewezesha wananchi kupata manufaa mengi ikiwemo maji safi na salama, hivyo kujikinga na magonjwa kutokana na matumizi ya maji yasiyo safi na salama. Pia mradi huu umewezesha wananchi kutumia muda mwingi kufanya shughuli zao za kiuchumi badala ya kufuatilia maji. Vilevile taasisi zetu kama shule na zahanati nazo zinanufaika na huduma ya mradi huu na hatimaye kuboresha utoaji huduma katika taasisi hizi.
Ndugu kiongozi, haya maeneo yalikuwa ni makame sana. Wananchi walikuwa wanatoka hapa kwenda kilomita 10 Bulenya kuchukua maji kwa matela ya ng'ombe na ndoo za maji kichwani kina mama. Mheshimiwa alisema atawashusha ndoo kichwani kina mama, na kweli Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewashusha ndoo kina mama kichwani kwa vitendo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini uwepo wa mradi huu utasaidia pia kaya zetu kuimarika katika ustawi. Maana yake kina mama watajihusisha na shughuli nyingine majumbani badala ya kutumia siku nzima kwenda Bulenya kuchota maji kwenye bwawa. Tuna shule kubwa hapa ya sekondari, wanafunzi walikuwa wanahangaika maji ya kutumia. Mwaka jana tulizindua pale tukaweka jiwe la msingi kwenye bweni, lakini kutokana na changamoto ya maji wanafunzi walikuwa wanapata shida. Lakini kwa leo hii mara ya pili mwenge umefika, lakini tumeshatatua tatizo la maji. Wana Bukoko hakuna cha kusema zaidi ya kumwimbia Rais Samia Suluhu Hassan, tunamshukuru sana.
Maji safi na salama na ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu ndiyo dira yetu. Kiwango cha upatikanaji wa huduma za maji nchini kimeongezeka, imepunguza adha ya maji kwa wananchi. Maji safi yatiririka.